Sasa unaambiwa kwamba mficha maradhi kifo umuumbua, hayawi yayawi ebana yameweza kuwa. Tunafahamu kwamba watu walikuwa wanaunganisha dot sana kuhusiana na Marioo pamoja na mtoto wa Kajala Masanja anayejulikana kwa jina la Paula. Watu wakawa wanasema kwamba mbona hatuwaelewi momenti zao, hawa ni wapo kwenye mahusiano au tu wameamua kuleta drama fulani hivi ambazo ili waendelee kutrend, ili waendelee kuzungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali. Sasa tuliona kuna moja ya post ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ikimuonesha Paula alikuwa amevaa sweta fulani hivi, afu sweta hilo hilo tulikuwa tumemuona nalo msanii Marioo ambaye alikuwa anatumbuiza kwenye moja ya show. Sasa Marioo ameamua kununua sweta ambalo linafanana na Paula, au Paula ameamua kununua sweta ambalo linafanana na Marioo. Sasa unaambiwa kwamba mficha maradhi kifo umuumbua. Kuna video ambazo zinazo trend hivi sasa katika baadhi pia ya peji za mitandao ya kijamii zikimuonesha Marioo pamoja na Paula wakiwa close kabisa, kwa mionekano ambayo sura zao zinavyoonyesha, pozi ambazo wanazokaa, kuna jambo ambalo litakuwa linaendelea hapa. Haya ni mahusiano ambayo yameweza kuibuka hivi karibuni bwana. Sasa sielewi kwamba Paula atakuwa anamrusha roho kijana kutokea kule Mbeya anayejulikana kwa jina la Rayvanny. Tunafahamu kwamba Rayvanny hivi sasa ameweza kurudiana na mama watoto wake bwana Fahyvanny, na penzi limekuwa on fire. Penzi linazidi kutaradadi kila itwayo leo bwana. Hata kwenye video ambayo ya ngoma yao mpya hii ya Forever, umo ndani video queen ambaye amecheza ama muhusika mkubwa amekuwa ni Fahyvanny. Paula ameamua kujibu mashambulizi au Paula ameamua kumuumiza mtu au ni mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea ila hivi sasa wameamua kuyaweka hadharani. Kuna vitu ambavyo Juma Lokole amekuwa akiviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambazo zinazoonekana hapo kwenye screen yako kama unavyoona. Sasa hayo bwana ndio yanaendelea hivi sasa kati ya Paula pamoja na Marioo. Na hizi video ukipita kwenye peji ya Juma Lokole unaweza kukutana nazo, ameziposti. Ni video ambazo zinamuonesha jinsi gani Marioo anavodeka kwa Paula, Paula anavodeka kwa Marioo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa kuna namna tu, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani? Unahisi je, haya ni mahusiano mapya au tu wameamua kuleta drama fulani hivi ili mradi waendelee kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu sasa hivi bwana kibongobongo bila kutengeneza kiki vitu vinakuwa haviendi. Tumeshazizoea hizi mambo, watu wamekuwa wanaweka sana attention katika muziki wao, kwenye mambo yao kadha wa kadha. Kwa hiyo je, wewe una voice hii ni kiki au litakuwa ni penzi la kweli? Maana yake sio kwa madeko hayo ambayo Marioo anayaonesha kwa Paula, na Paula pia naye anaonesha madeko kwa kijana Omari. Kwa hiyo hayo bwana ndio yanaendelea. Watu wanasema kwamba ni penzi jipya in town. Sasa comment yako ni ipi? Hebu weka comment yako, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Niite Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi ama nini? Good day bwana.